Ahlan wa sahlan wanafunzi wangu, mahali popote mnaponitegea sikio liwe la kushoto ama la kulia. Bila shaka leo ni siku njema, chambelecho siku njema huonekana asubuhi. Nimejaa kama pishi la mchele kusudi niwaletee kipindi katika somo letu la Kiswahili. Na leo bila shaka nataka kuwafikia wanafunzi wangu wa gredi ya 5, wanafunzi wangu wa gredi ya 6, wale wa 7, wale wa 8, wale wa 9 mtawalia kuendelea. Na leo ningependa nifunze kipengele kuhusiana na viunganishi. Lakini kwanza tujiulize, kiunganishi ni nini? Kiunganishi ni neno ambalo hutumika kama kiungo. Yaani kiunganishi hutumika kama kiungo. Kiunganishi hutumika ni neno ambalo hutumika kuunganisha neno moja na neno jingine. Kinakuwa pale kati kama daraja. Au unaweza kuunganisha, kiunganishi hutumika kuunganisha kifungu cha sentensi na kifungu kingine. Na viunganishi ni vingi sana katika swala hili nzima la Kiswahili. Kwa mfano, baadhi ya viunganishi ni kama vile kwa, kwa sababu, ilihali, maadamu, kwa kuwa, madhali, madhali na kadhalika, kwa mintarafu ya. Hivyo vyote ni viunganishi, ewe mwanafunzi wangu unayenitazama. Lakini leo ningependa niangazie matumizi ya kiunganishi kwa. Kiunganishi kwa kina matumizi kochokocho, kina matumizi mzomzo ama ukipenda mengi. Na ili niweze kueleweka vizuri, nitakuwa naelezea namna kinavyotumika, na ili niweze kueleweka vizuri sana, nitakuwa pia natoa mfano katika sentensi ili niweze kuonyesha. Kwa ina matumizi mbalimbali. A, kwa ya mahali au ya kihusishi. Kwa mfano katika sentensi tunasema naenda kwa mjomba Tundo. Kiranja ameenda kwa mwalimu. Na mfano wa tatu wa sentensi inayoonyesha matumizi ya kwa kama kihusishi ama kwa ya mahali ni tafadhali msikawie kwa jirani. Sentensi hizo tatu zinaonyesha namna kwa inavyotumika katika kuonyesha ama matumizi ya kwa ya mahali au kwa ya kihusishi. Twende ba. Kwa ya kitumizi au kwa ya kitu kilichotumiwa kufanyia kazi. Nasema hivi, kuna kwa ya kuonyesha kifaa kipi kilitumiwa kufanyia kazi hipi, inaitwa kwa ya matumizi. Kwa mfano katika sentensi, Hali alilima kwa jembe. Jembe pale ni kifaa kilichotumika kufanya hiyo shughuli ya kulima. Nitasafiri kwa basi. Basi litatumika katika kusafiria. Na sentensi ya mwisho, alinyolewa kwa makasi. Makasi ni kifaa kilitumika katika hiyo shughuli ya kumnyoa huyu ambaye alikuwa ananyolewa. Matumizi ya tatu ya kwa. Kwa ya namna au ya jinsi, inaitwa kwa ya namna au jinsi kitendo kilivyofanyika. Kwa mfano katika sentensi, Karembo anatembea kwa madaha. Sasa pale kwa inatumika kutuonyesha jinsi au namna Karembo anavyotembea. Anatembeaje Karembo? Kwa madaha. Sentensi ya pili, Zakaria alilia kwa uchungu. Aliliaje? Kwa uchungu. Na tatu, binti alisoma kwa bidii. Alisomaje? Kwa bidii. Hayo ni matumizi ya kwa ya kuonyesha namna au jinsi kitendo kilivyofanyika. Twende sasa matumizi ya kwa ya kuonyesha pamoja na. Kwa ya kuonyesha pamoja na. Mifano katika sentensi. Mwanafunzi anakula ugali kwa nyama. Inamaanisha kwamba anakula ugali pamoja na nyama.
Maandamano yalihudhuriwa na wake kwa waume, maanisha kwamba katika maandamano hayo wale waliokuwa wanashiriki katika maandamano hayo walikuwa watu wa jinsia mbili, wake kwa waume. Na kuna kwa ya sababu, kuna kwa ya kuonyesha sababu. Na mfano wa kwanza, alipelekwa ng'ambo kwa matibabu. Sababu kuu ya kupelekwa ng'ambo si nyingine bali ilikuwa ni kupata matibabu. Alinijia kwa ushauri. Kule kuja kwangu hakukuwa kwa sababu nyingine, bali alikuja kwangu ndiposa nimpatie ushauri. Alikuja kwa ushauri, alinijia kwa ushauri. Na mwisho, aliadhibiwa kwa kusema uongo. Mwalimu alimwadhibu, lakini kwa sababu gani mwalimu alimwadhibu? Mwalimu alimwadhibu kutokana na kusema uongo. Na kuna kwa ya akisami. Akisami Kiingereza ni fraction. Kwa mfano, Julia alipata alama 80 kwa 100 na 3 kwa 10 ni ushuri. Na kuna kwa ya misemo. Kwa mfano, baba na wanawe walionana ana kwa ana. Baba na wanawe walionana ana kwa ana. Na mfano mwingine katika sentensi wa kuonyesha msemo ni tulishirikiana na wenzetu bega kwa bega ndiposa tukapasi mtihani wa KPSEA. Tulishirikiana na wenzetu bega kwa bega ndiposa tukapasi katika mtihani wa KPSEA. Na tatu, niliketi garini sako kwa bako, niliketi garini sako kwa bako na mwandani wangu. Na matumizi mengine ya kwa ni pamoja na kuna kwa ya kuonyesha a unganifu, a unganifu conjunction. Kwa mfano, kulia kwa mtoto yule kunaudhi. Ile kwa imetumika kama kiunganishi. Na mfano wa pili, kuimba kwa Amina ni kwa mzaa. Alafu matumizi yale mengine ya kwa sababu ya wakati, bila shaka nitaendelea kuongezea katika kipindi kijacho. Nitazidi kupeana maelezo zaidi kuhusiana na matumizi zaidi ya kwa. Kwa sasa ni kwa ajili ya kuonana. Endelea tu keep on subscribing, tap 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 tap, so that our channel Mafunzo New Curriculum can grow to the heights, and also extend this goodwill to our neighbors. Please extend this goodwill to that boy, to that girl who is really struggling in Kiswahili. For now, it is bye. See you next time. God will keep you well. Thank you.